Tumepata kuona na kusikia mengi, lakini huko Bukoba inasemekana kwamba baba ajiua amwachia mwanaye baiskeli. Salvatory Rweyemamu mwenye miaka 47 ni baba aliyekuwa mkazi wa Kashai Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye anadaiwa kujiua kwa kujinyonga kwa kile kilichodaiwa ni hali ngumu ya maisha na kusumbuliwa na ugonjwa, kisha kumwachia mwanaye baiskeli kama urithi. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, Rweyemamu aligundulika kuwa amefariki dunia kwenye chumba chake alichokuwa akiishi katika nyumba ya mwanamke aliyetajwa kwa jina la Tausi Ally. Ilielezwa kuwa mwili wa Rweyemamu uligundulika Januari 6 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi baada ya mtoto wa kaka yake kwenda kumjulia hali. Habari kutoka eneo hilo la tukio zilidaiwa kwamba mara baada ya kijana huyo kufika nyumbani kwa marehemu Rweyemamu alibisha hodi kwa muda mrefu bila kujibiwa. Ilielezwa kuwa baada ya kuona hali hiyo, kijana huyo ilibidi aulizie kwa majirani, ndipo majirani hao na rafiki wa marehemu Andrew John walipochungulia kwa dirishani na kugundua mwili wa Rweyemamu ulikuwa ukining'inia kwenye dari. Ilidaiwa kuwa kutokana na hali hiyo, taarifa zilitolewa kwa mwenyekiti wa kijiji hicho Victor Herman, ambaye alifika eneo la tukio kisha aliwajulisha polisi ambao nao waliwasili eneo hilo. Baada ya polisi kufika, walioteremsha mwili wa Rweyemamu kutoka kwenye kitanzi na katika kupekua pekua chumbani ndipo wakakutana na ujumbe, alisema mmoja wa mashuhuda hao. Ilifahamika kuwa ujumbe huo ulisomeka: nimeamua kujiua, maisha yamekuwa magumu. Anataja ugonjwa, ni noma, baiskeli yangu ipo kwa fundi apewe mwanangu. Kwa upande wake, mdogo wa marehemu Bernadetta Rweyemamu mwenye miaka 30, kwa masikitiko makubwa alisimulia kuhusu msiba wa kaka yake. Alisema kuwa kwa wiki 3 zilizopita kaka yake alikuwa akijihisi kuumwa mara kwa mara na baada ya kupimwa aligundulika kuwa na ugonjwa, hali iliyomfanya aanze kuzorota kiafya na kuwa mtu wa mawazo sana. Alisema kuwa kwa kipindi chote hicho hadi umauti unamfika, Rweyemamu alikuwa akiishi peke yake huku akiendelea na shughuli zake za kila siku za uchomeleaji vyuma. Kwa upande wake, rafiki wa marehemu Andrew alisimulia, Rweyemamu alikuwa na rafiki yake na walifanya shughuli zao pamoja katika karakana yao ya uchomeleaji. Kwa mara ya mwisho waliachana wiki iliyopita akiwa katika hali ya kawaida kama siku zote, isipokuwa alionekana mwenye mawazo sana. Naye Dennis James mwenye miaka 27 ambaye ni jirani wa marehemu alisema marehemu Rweyemamu alikuwa mtu wa kujifungia ndani muda mrefu na wakati mwingine alikuwa anajifungia kwa siku hata 3 bila kutoka nje, ingawa aliishi kwa ushirikiano mzuri na majirani zake. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, mwili wa marehemu ulihifadhiwa chumba cha maiti katika hospitali ya Bukoba kusubiri taratibu za mazishi. Rweyemamu ameacha mke na watoto watatu, huku akisisitiza baisikeli yake iliyokuwa kwa fundi apewe mwanaye. Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Msomaji wako ni mimi Sasha A, na story imeandikwa na Abdulatif Yunus, gazeti la Risasi Mchanganyiko. Mtazamaji, ili kuendelea kupata update kutoka kwetu, basi tufollow kupitia Instagram na Facebook @GlobalPublishers, Twitter @GlobalHabari. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Global TV Online, na ili uwe miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kupata update kutoka kwetu, basi bonyeza alama ya kengele pale pembeni. Alama ya kengele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.